The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 4 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema jioanishe sambamba na mpango wake wa kimungu. Jioanishe sambamba na mpango wake wa kimungu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11, tafasiri ya toleo jipya la kimataifa. Neno la Mungu nasema, kwa maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa tumaini na mwisho mwema. Wao. Mchungaji anaanza kwa kusema, unahitaji kuelewa jambo muhimu kuhusu maisha yako. Wewe ni mtoto wa hatima ya kimungu. Hauishi maisha ya kubahatisha. Mlolongo na matukio katika maisha yako inapangwa na Mungu. Jukumu lako ni kutambua mipango hii ya kimungu na kutiririka nayo ipasavyo. Fuata njia ambayo aliyokuandalia. Hatima iliyopangwa tangu awali inatenda kazi ndani yako. Haleluya. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, tafasiri ya Amplified Classic inasema, kwa maana tu kazi ya mikono ya Mungu, kazi mikono yake hasa. Tumeumba katika Kristo Yesu, tumezaliwa upya ili kwamba tuzitende kazi zile njema ambazo Mungu aliziandaa, alizipanga tangu asili kwa ajili yetu, kutembea katika njia hizo ambazo aliziandaa kabla ya wakati, ili kwamba tuenende ndani yake, kuishi maisha yale mazuri ambayo yeye aliandaa na kuyafanya yawe tayari ili sisi tuyaishi. Warumi 8:29 inasema, maana wale aliyowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Unapojioanisha sambamba na mapenzi yake, utapata baraka na utimilifu wa hali ya juu ambayo amekuwekea. Wao. Mahali pazuri zaidi kuwa maishani ni katikati ya kitovu cha mapenzi ya Mungu. Unapokuwa na ufahamu huo, daima unatajwa na furaha, unajawa na furaha, ukiwa na uhakika kwamba hata iwe nini utashinda daima. Wewe ni mshindi milele, kwa sababu uko mahali pa Mungu kwa wakati wa Mungu, ukitimiza kusudi la Mungu kwa njia ya Mungu. Haleluya! Uelewa huu ni muhimu. Unapojioanisha na mapenzi ya Mungu, hufadhaiki au kuwa na wasiwasi. Una amani wakati wote na kamwe hauko katika hali ya hofu, kwa sababu unajua kwamba unafanya kazi kulingana na ratiba ya Mungu na si ratiba ya wanadamu. Mchungaji anahitimisha kwa kusema, ni muhimu kujua kwamba maisha yako yameundwa na Mungu kusonga kutoka utukufu hadi utukufu. Ndiyo sababu tumeitwa Kushukuru daima. Siku zote utashinda dhiki yoyote inayokuja dhidi yako, kwa sababu kama mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, kila kitu hufanya kazi kwa faida na manufaa yako. Warumi sura ya 8 mstari wa 28, tafasiri ya Toleo Jipya la Kimataifa inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa sawasawa na kusudi lake. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninajioanisha sambamba na mapenzi yako makamilifu kupitia neno. Kila kitu maishani mwangu kinafanya kazi kwa faida yangu, kwa sababu niko katika mpango wako, niko katika mahali sahihi na wakati sahihi. Moyo wangu umejaa amani na ujasiri, nikijua kwamba ninatimiza kusudi lako katika kila hatua ninayopiga. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee na kualika mfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, tafasiri ya Toleo Jipya la Kimataifa, Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 na Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Kuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya watoto wadogo kabisa. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.